Naam, huwa habari gani na nikukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani utakapo nami Captain Michael Maluwe kwa muda wa nusu saa kujuza yale yaliyojiri katika meza yetu ya michezo jioni hii ya leo. Moja kwa moja tukianza na kuangalia kile ambacho kimejiri katika baadhi ya maeneo mbalimbali ya michezo, tukianza na shirikisho la mpira wa miguu. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza majina ya waamuzi watakaochezesha mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga watakaocheza Septemba 30 mwaka huu. Masudi Yenye ametuandalia taarifa ifuatayo.
TFF imewatangaza waamuzi hao zikiwa zimebaki siku tatu tu kuchezwa kwa mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wa watani wa jadi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Waamuzi watakaochezesha mchezo huo ni Jonisia Rukia atakayekuwa mwamuzi wa kati, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, mwamuzi msaidizi namba 2 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga na mwamuzi wa mezani atakuwa Heri Sasi wa Dar es Salaam. Waamuzi hao wametangazwa Jumatano hii wakati TFF ikiwa kwenye utaratibu mpya wa kutangaza mapema majina ya waamuzi watakaokuwa wanachezesha michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Mchezo ambao utachezwa Septemba 30, 2010, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Taifa, ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Young Africans, ambako mwamuzi wa katikati anatarajiwa kuwa Jonesia Rukia kutoka pale Kagera, na atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdinand Chacha kutokea pale Mwanza, na mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mohamed Mkono kutokea Tanga, na mwamuzi wa akiba kwa maana ya pale mezani atakuwa ni Eli Sasi ambaye anatokea Dar es Salaam. Wakati match commissioner wa mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga atakuwa ni George Komba ambaye anatokea pale Dodoma, na mtathmini wa waamuzi anatokea Arusha ambaye ni Sudi Abdi.
Ndimbo pia ametoa sababu za kutangazwa mapema kwa majina ya waamuzi watakaokuwa wanachezesha mechi za ligi kuu.
Watu wafahamu waamuzi mapema, kwa sababu pia tumekuwa tunaulizwa sana sawa kuhusiana na waamuzi na vitu kama hivyo. Umeona eh? Na kuna baadhi ya mechi zinatokezea watu wanaamua kuweka hata waamuzi wao tu na nini, yani ili mradi tu, sio? Kwa hiyo manake ni kwamba taarifa rasmi ni ile ambayo inatoka shirikisho. Siku zote tumekuwa tunakemea masuala yoyote ama aina yoyote ya upangaji wa matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kama mwamuzi anatajwa mapema, manake ni kwamba waamuzi wetu ni waadilifu. Sawa eh? Kwa hiyo tunaamini kwamba hawatajiingiza huko.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, timu zote mbili zipo mafichoni kuhakikisha zinafanya vizuri kwenye mchezo huo, ambapo Simba ikiwa jijini Dar es Salaam huku Yanga ikiweka kambi mkoani Morogoro. Masudi Lihenya, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, haya, mwamuzi atakayesimamia sheria za mpira wa soka tayari amekwisha tangazwa. Tuendelee na taarifa za kimichezo. Kambi ya timu ya soka ya Yanga imeendelea leo mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga imefanya mazoezi yake kwenye uwanja wa Jamhuri na mwandishi wetu Crispian Malango Auli alishuhudia mazoezi hayo.
Homa ya mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga imezidi kushika kasi. Mara hii wakati Simba wako Dar es Salaam, Yanga wamejikita hapa mjini Morogoro na tayari wakijifua vilivyo tayari kwa mtanange huo ndani ya uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Meneja wa timu hiyo Nadir Harubu Kanavaro atuambie hali yao ikoje kuelekea mchezo huo na kwa nini wapo Morogoro,
Sisi kwa upande wetu mazoezi tunaendelea vizuri na tumekuja Morogoro, ni sehemu ambayo tulivu na mazoezi tunaendelea vizuri. Kila mchezaji ana ari ya mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa Jumapili na kuweza kupata pointi 3.
na hali ya kikosi pengine mpaka hivi sasa ikoje kuelekea mchezo wenyewe ambao umebaki siku chache?
Hali ya kikosi ni nzuri kwa sababu mazoezi tunaendelea na unaona hapa watu wanafanya mazoezi vizuri na kila mtu ana ari ya kucheza mechi siku ya Jumapili. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri zaidi na kila mchezaji ambaye atakayepata nafasi nadhani atacheza vizuri. Na umeona mechi iliyopita Singida hakuwepo Makambo, hakuwepo Kevin, na watu wameonesha na wameweza kufanya vizuri katika mchezo. Majeruhi wapo wa muda mrefu ni kama Maazi pamoja na Juma Abduli na Makambo, na sasa hivi ameshaanza mazoezi tangu jana, ina maana kwamba yupo tayari kwa mchezo. Mimi tunaomba tu washabiki wa Yanga Afrika wajiamini.
Wajiamini na waje Jumapili, waje kuisherehekea timu yao na vijana watawapa furaha kwa sababu mashabiki wanahitaji furaha. Ina maana waje kwa wingi, wasiogope, waje kwa wingi na waje na waimani na timu yao. Sema mwendo wetu ni kushinda kila mchezo.
Maandalizi yamepamba moto, ama kwa hakika tutarajie mchezo mgumu mgumu mno baina ya vilabu hivi, wanasema watani wa jadi, utakaopigwa siku ya Jumapili. Na sisi tuendelea kukuletea kila kinachojiri katika kambi ya Yanga hapa mjini Morogoro. Mashabiki, kaeni tayari na nidhamu zenu pale uwanjani ili mjionee soka safi, mara hii tukishuhudia watani hawa wa jadi wakikutana katika msimu huu wa ligi kuu kwa mara ya kwanza. Kutoka hapa katika uwanja huu wa Jamhuri mjini Morogoro, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mashabiki wa timu za Simba na Yanga mkoani Morogoro wametambiana kuelekea mchezo wa watani wa jadi utakaofanyika mwishoni mwa wiki. Mwendelezo wa ligi ambapo ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwandishi wetu Robert Mayungu aliyepo hapo mkoani Morogoro na hii ndio taarifa yake.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, nipo katika mkoa huu wa Morogoro, manispaa ya Morogoro, ambapo nimefika kwenye kijiwe kimojawapo. Hiki kijiwe ni maarufu kama Top Corner. E bana, weekend hii bana ndo nani mbabe atajulikana kati ya Simba na Yanga.
Kwa kweli mimi naamini klabu ya Yanga watashinda, tena watashinda kirahisi sana, kwa sababu unaona kabisa Yanga wana hali, wachezaji wote wana ile hali na uchu ya kupata matokeo katika mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo natarajia kuona vitu vya pekee sana, kwa sababu Yanga sasa hivi wanacheza mchezo kama Atletico Madrid, kama namna wanavyocheza Barcelona, naona ndivyo klabu ya Yanga wanavyocheza. Kwa hiyo naamini sasa hivi hata Manchester City wakikutana na Yanga kuna possibility kubwa sana Manchester City kufungwa.
Kusema sio kucheza mpira au kufananisha mpira na ufananisha na kitu kingine tofauti na mchezo wa mpira ni kitu tofauti. Sisi Simba tunajiamini, Simba tuna kila kitu, timu yetu nzuri. Kile tulichokifanya mwaka jana mechi ya mwisho, safari tutakifanya mara tatu yake. Yanga hawana ubavu wa kuwafunga Simba.
Kama ulivyosikia mtazamaji wa Azam Sports, hizo ni tambo za mashabiki wa timu hizi kongwe hapa nchini. Ni kijiwe maarufu sana katika manispaa hii ya Morogoro, kinajulikana kama Top Corner. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Naam, asante sana Robert Mayungu. Tukiwa bado katika tambo za mashabiki wa Simba na Yanga huko mkoani Manyara, nao hawako nyuma. Sports Lady Ellen Kawiche amewanasa mashabiki hawa wakitambiana.
Kutokana na kikosi chetu tulivyojiandaa kilivyo, naamini timu yetu itapata matokeo mazuri na siku ya siku kuibuka kidedea. Na kuhusiana na kikosi kilivyo kwa ujumla, ukianza na kuanzia walinzi, safu ya ulinzi, safu ya katikati pale Mamido na ushambuliaji kwa ujumla, timu iko vizuri na naamini tutashinda hiyo siku na kila kitu kitaenda vizuri.
Tumejipanga, tunachotaka tutoe burudani na tuonyeshe mpira tushinde. Kwa hiyo mimi nawahakikishia wapenzi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga, naomba tuje kwa wingi siku ya tarehe 30 Jumapili Taifa, ili tuweze kusherehekea kwa pamoja.
Simba ni ushindi tu yani, sisi hata tukipoteza kanda ya Ziwa, hata tukisuasua, lakini sisi tukikutana na Yanga, Simba ni Simba tu, ni dume.
Kwa Simba na uhakika kwamba tutashinda, kama sio magoli 5, ikipungua sana ni 4. Japo juzi hapa walituumiza kidogo, lakini hatukati tamaa kwa sababu ndio tumekubaliana na matokeo hayo.
Mambo yote ni kwa Mchina, tarehe 30 pale tutapata majibu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja uliochezwa mkoani Singida, ambapo wenyeji Singida United wamepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City. Rahabu Fred ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikicheza kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida, Singida United imeutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City ya Mbeya. Ushindi huo umeifanya Singida United iliyocheza mechi 7 kufikisha pointi 10 na kuketi katika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu wenye timu 20 za Tanzania bara. Katika mchezo huo, Singida United wakiwa chini ya kocha Hemed Morocco walipata bao la kwanza katika dakika 23, mfungaji akiwa Habibu Kyombo ambaye alifunga kwa njia ya mkwaju wa penalti. Penalti hiyo ilipatikana baada ya Kyombo kuchezewa madhambi ndani ya eneo la hatari la Mbeya City na beki na nahodha wa Mbeya City Eric Kiaruzi.
Bao hilo lilidumu hadi mapumziko, lakini katika kipindi cha pili Singida United waliongeza kasi na kufanikiwa kupata bao katika dakika 67, mfungaji akiwa ni John Tiba. Umakini mdogo wa kipa wa Mbeya City Owen Chaima ulizawadia bao la tatu Singida United katika dakika ya 90 baada ya mlinda mlango huyo kushindwa kuokoa mpira uliopigwa na Yusuf Kagoma. Mpira huo uliopigwa na Kagoma ulimpita Chaima, raia wa Malawi, katikati ya miguu yake akiwa katika harakati za kuzuia. Mbeya City imebaki na pointi zake 7 baada ya kucheza mechi 7. Mchezo ujao Singida United itacheza dhidi ya Lipuli FC huku Mbeya City ikitarajiwa kucheza na Stand United.
Kitendo kilichotokea hapo kifanya tarehe 30, sijui utapitia geti gani. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamesema kikosi chao kipo tayari kuikabili Lipuli FC katika mchezo wao wa ligi kuu bara utakaochezwa Ijumaa hii saa 1 jioni kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Akizungumza na Mshikemshike viwanjani, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema mshambuliaji wao Donald Ngoma afya yake imeimarika kuweza kucheza mchezo huo.
Tumeingia rasmi mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, lakini si mazoezi in such, isipokuwa tu mwalimu anaweka format ya jinsi gani tutaingia katika mchezo unaofuata dhidi ya timu hiyo ya Iringa. Ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitaji utulivu na ustadi wa hali ya juu kucheza na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wako vizuri, na ukiondoa majeruhi ni mmoja tu, Kimwaga ambaye ameumia kwa mara nyingine tena, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Mchezaji Ngoma, wakati sisi tuko kanda ya Ziwa, alikuwa akiendelea na mazoezi na timu ya under 20 ya Azam, lakini vile vile jana tumeanza mazoezi, amejiunga na timu tena na kufanya mazoezi pamoja na wenzie. Kwa hiyo kucheza kwa Ngoma au kutocheza itadependi kati ya daktari wa timu ya Azam Football Club pamoja na benchi la ufundi. Wao ndio watakaoamua kwamba anacheza au asicheze, lakini Ngoma tayari sasa yuko fiti na anafanya mazoezi na wenzie vizuri sana.
Timu ya soka ya Kagera Sugar hii leo imefanya mazoezi kwenye uwanja wa Kaitaba kujiandaa na mchezo dhidi ya Ndanda, lakini mvua ikawa kikwazo kwao. Taarifa ya Junior Mwemezi inasomwa na Fatma Chikawe.
Ikiwa na pointi 7 baada ya kucheza mechi 5, timu ya soka Kagera Sugar Jumatano hii asubuhi iliingia mazoezini kwa moyo mmoja kujiandaa na mchezo dhidi ya Ndanda Sports Club. Lengo la mazoezi hayo lilikuwa ni kujiweka sawa kabla ya mchezo huo, kwani hadi sasa Kagera Sugar katika michezo mitano iliyocheza imepata ushindi mara moja, imetoka sare mara 4 na haijapoteza hata mechi moja. Hata hivyo, mazoezi hayo yalizuiliwa na mvua kubwa iliyonyesha leo mjini Bukoba, kwani wachezaji walishindwa kuendelea na harakati zao za maandalizi. Hapo ndipo kocha wa Kagera Sugar Meck Maxime akaeleza kuwa wako fiti katika kuelekea mchezo huo.
Leo kidogo tumekuja kujinyoosha, lakini Mwenyezi Mungu naye akaleta heri, kuna mvua kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri na kesho tutapumzika kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa. Hicho ndio kikubwa. Wachezaji wote wako salama, walikuwa uchovu tu wa safari, lakini naamini leo kidogo tumenyoosha na kesho wakipumzika, naamini kesho kutwa.
Naam, taarifa hiyo ya Fatma Chikawe ambayo imesomwa kwa niaba ya Junior Mwemezi ndio hali halisi ilivyokuwa katika uwanja wa Kaitaba. Tunatoka kwenye mpira sasa tunahamia kwenye kikapu. Timu tatu zinatarajiwa kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya kanda ya tano ya mpira wa kikapu yatakayofanyika nchini kuanzia Septemba 30 mwaka huu. Masuli yenye taarifa yake ikiwa inasomwa na Ahmed Ali.
Mashindano ya kanda tano ya mpira ya kikapu yanatarajiwa kuzinduliwa Septemba 30 mwaka huu kwenye uwanja wa ndani wa Taifa Dar es Salaam, huku nchi 9 zikithibitisha kushiriki kwenye mashindano hayo yatakayoshirikisha timu 21. Mashindano hayo yanatarajiwa kudumu kwa siku 8 huku yakichezwa kwenye viwanja viwili ambavyo ni uwanja wa ndani wa Taifa Indoor na uwanja wa Bandari, huku Tanzania ikiwakilishwa na timu tatu.
Kutakuwa kuna ushindani mkubwa mzuri, na vijana wetu sasa wa Tanzania watapata nafasi ya kujifunza na kuona wenzao na kiwango chao kilipofikia. Kwa upande wa Tanzania tutawakilishwa na timu tatu, timu ya JKT wanaume, timu ya JKT wanawake pamoja na timu ya Oilers wanaume. Hizo ndio timu ambazo zitatuwakilisha Tanzania, lakini pamoja na nchi nyingine ambazo zitatuma wawakilishi. Ni Misri watatuma wawakilishi, Ethiopia watatuma wawakilishi, South Sudan watatuma wawakilishi, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, zote zitatuma wawakilishi.
Kanda ya tano itakuwa na ubingwa kwa upande wa klabu pamoja na ubingwa kwa timu za taifa, na hapa Fares Magesa Anafafanua.
Sambamba na mashindano haya ya Club Championship, kutakuwa na mashindano sasa ya 3 on 3 ya timu za taifa. Kwa hivyo kila nchi pia katika hizi nchi zilizotaja nchi 9 zitakuwa na timu zao za taifa ndani ya vilabu hivi ambazo zitakuja kushiriki kutafuta bingwa wa 3 on 3 katika ukanda wa 5. Sasa bingwa wa 3 on 3 katika ukanda wa 5 atakayepatikana hapa atakwenda kushiriki katika mashindano ya kutafuta bingwa wa Afrika sasa wa 3 on 3.
Kwa upande mwingine, Faris Magesa amesema mashindano ya kanda tano yatakuwa na fursa za kibiashara kwa wafanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam.
Ni fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali waje kutoa huduma mbalimbali kuanzia asubuhi mpaka usiku kwa siku zote za mashindano haya. Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna mafanikio mengi kwa wadau wengi walioko katika maeneo ya viwanja hivi. Nazungumzia viwanja vya Bandari na uwanja wa ndani wa Taifa.
Naam, taarifa hiyo ya kanda ya tano inatupeleka mapumziko mafupi na kusiendelee kuwa nasi, tutarudi hivi punde. Tunaendelea na habari nyingine za kimichezo. Biashara United hatimaye, kocha wa Biashara United Atimana Thierry amesema licha ya kikosi chake kuandamwa na majeruhi bado ana uhakika wa kufanya vizuri katika mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar Oktoba mosi mwaka huu. Kocha huyo ametoa kauli hiyo baada ya timu yake kushinda mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Gipco FC ya Geita uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma.
Hata na sisi tunaweza kwenda kupata pointi nje kama gisi tuliona tulicheza mechi ya Singida. Yote inawezekana, ligi ingali mbichi na ligi ni ndefu sana. Inabidi kwa hiyo tujipange, tutizame gisi ya kusema na sisi tufanye nguvu yote ili tupate hata pointi moja. Tukishindwa kushinda basi tupate hata pointi moja. Ni timu ambayo wanacheza mpira sana. Kwa hiyo inatubidi tu tactically tushimame vizuri, tujipange. Unajua timu inatumia nguvu na inacheza mpira iko tofauti. Inatumia nguvu inakuwa kama inakuwa na mbili yote ni kutia tu mbele watu wanagongana. Na kia Mtibwa inabidi tuangalie kisha kujipanga vizuri tena tena haswa haswa juu wanachezea kwao. Naamini kama tutafaa vizuri angalau hata kama tuna wachezaji wengi wanaumwa juu wengi walizoea kucheza mechi moja kwa wiki, sasa hii inaanza tukuia nayo uzito. Lakini naamini hizi siku mbili huenda Mungu atatujalia watakosha recovery. Naamini kama huenda mechi ya Mtibwa tutafanya vizuri tu.
Okay, tunaendelea na taarifa zingine za kimichezo. Vingunguti Plastic imekuwa timu ya tatu kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Vingunguti Super Cup baada ya kuifunga Stone Town kwa penalti 4-5. Mratibu wa michuano hiyo Spia Mwembwe anaeleza mwenendo wa Vingunguti Super Cup kwenye hatua ya robo fainali na nusu fainali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza huu mchezo wa leo wa robo finali ya tatu na amepatikana mshindi. Okay Plastic wamekwenda nusu finali na anapambana na Watasu siku ya Jumatano tarehe 3. Kikweli soka imependeza, draw bila bila, wamepigana penalti. Stone Town wamekosa penalti mbili, Okay wamekosa penalti moja. Kwa hiyo wamefuzu kuingia hatua ya nusu finali. Inakuwa timu ya tatu sasa kuingia hatua ya nusu finali, ambaye timu ya nne itapatikana kesho kati ya Vingunguti Beach na wenyeji wao, mtoto wa mji mmoja wanasema hao. Hao wanaitwa Majani Chai au Bon Town. Kikweli kesho soka la kukata na shoka, bonge la mpambano.
Naam, hiyo ni taarifa ya mashindano ya Vingunguti Cup. Tuelekee mkoani Arusha kule. Wanariadha 2500 kutoka ndani na nje ya nchi wanataraji kushiriki mbio za Mount Meru Marathon zitakazofanyika mkoani Arusha Septemba 30 mwaka huu. Huu ni msimu wa 4 mfululizo kwa mbio hizo kufanyika tangu iliporejeshwa upya mwaka 2015. Mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Alfred Molel ni mratibu wa mbio hizo, anasema maandalizi yote yamekamilika na tayari washiriki zaidi ya 700 wamejiandikisha tayari kwa ajili ya kufukuza upepo.
Mbio hizi maandalizi yake yameshakamilika kwa asilimia 99. Hadi sasa uandikishaji umekwisha kuanza katika viwanja vya stadi. Tunawakaribisha, tunawaalika Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kuchukua namba zao mapema kwa ajili ya siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa 9. Tunatarajia kuandikisha wakimbiaji 2500.
Washiriki nao wameeleza namna walivyojiandaa na kutoa mwito kwa wananchi wengi zaidi Kujitokeza hasa kwenye mbio fupi za kilomita 5.
Kwenye mashindano haya ya Mount Meru Marathon nitashiriki mbio za kilomita 21.1. Najua yana faida nyingi sana. Nikikimbia kwanza kwa afya yangu mwenyewe, sitakiwi nisubiri mpaka daktari ananiambie nifanye mazoezi. Kwa hiyo najianzishia mwenyewe ili afya yangu iwe nzuri.
Mount Meru Marathon kwa msimu huu inataraji kuwahusisha wakimbiaji wa kilomita 21 na mshindi kujiondokea na medali pamoja na kitita cha shilingi 500,000. Na kwa upande wa kilomita 5 washindi wake pia wanataraji kujiondokea na medali pamoja na zawadi mbalimbali. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Asante Ramadhani Mvungi. Timu ya soka Dodoma FC ya ligi daraja la kwanza imeifunga Usalama FC ya Manyara bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Mwanamchezo mwenzetu Allen Srivali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mchezo huu wa kirafiki, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika bila kufungana, na dakika 75 kipindi cha pili Dodoma FC ilifanikiwa kuandika bao la kwanza baada ya kuchezwa kwa mpira wa adhabu uliopigwa na Bruno John, bao lililodumu hadi dakika 90 zinamalizika. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Leo ni mechi yetu ya mwisho kabla ya kuanza ligi daraja la kwanza ambayo sisi tunacheza na Pamba siku ya Jumamosi. Lakini nasema nashukuru uongozi wa DFC kwa katibu Fortunatus pamoja na makamu mwenyekiti Mr. Mushi, bila kumsahau Mavunde kwa hesabu walizotuambia kwamba tupate mechi za kirafiki nyingi.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumejipima vizuri na timu yangu ya DFC. Nimepata zoezi zuri sana na imani huko nitakakokwenda na imani tutacheza vizuri zaidi. So mechi ni nzuri kwa sababu timu iliyokuwepo iko daraja ya kwanza juu, ina wachezaji wazoefu wengi. Mimi timu yangu na junior, lakini na imani wamejitahidi mpaka kupoteza mchezo kufungwa goli 1-0.
Dodoma FC imekuwa ikicheza michezo ya kirafiki ya mara kwa mara ikiwa ni njia mojawapo ya kujiandaa na mashindano ya ligi daraja la kwanza inayotarajia kuanza rasmi Septemba 29 mwaka huu, ambapo timu ya Dodoma FC itamenyana na timu ya Pamba FC kutoka jijini Mwanza. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Ndio tufikia mwisho wa Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima waliokuletea na kutuandalia Mshikemshike Viwanjani. Nasema asante sana, nikutakie tu maandalizi mema ya vipindi vingine vinavyoendelea. Usiku mwema, alamsiki.